Mheshimiwa mkubwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo sasa hivi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Tuchanganue pamoja baada ya kufahamisha ni kipi kile ambacho tunaenda kutazama kwa undani. Sasa hesabu ya siasa, huenda viongozi walazimike kupiga mahesabu tena ikiwa wanataka kuchaguliwa in the next general elections 2027. Ni kipi hiki najaribu kukisema? Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Sasa hivi Rais wa taifa la Kenya William Ruto amepokezwa habari ya msomo serikalini. Ni kipi hiki ambacho kimesemwa? Nani amesema? Na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa? Those are questions we are going to answer in this analysis. Before I proceed, ikiwa unatazama na kuomba utukabidhi a like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa wewe ni mgeni na ukaribisha, karibu ingia na viatu. Kuna kitufe pale chini ikiwa hauja subscribe. Kuna kitufe kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe usibonyeze hicho kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kulipiga jeki, kwa sababu mbali nimefika ni kwa sababu yako. Asante tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kuna wale ambao wanauliza nia ya kubonyeza kengele ni gani? Tunapoweka kanda katika platform yetu ya Omokenya TV utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Without wasting your time, back to today's analysis. Ikiwa kuna mwanasiasa ambaye amesalia kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, Western Region, kutetea haki za wananchi, sio mwingine ni yule alichaguliwa kupitia chama cha UDA, na yeye ndiye kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, anaitwa Boni Khalwale wakishirikiana na George Natembeya. Sasa Boni Khalwale amejitokeza wazi na kutoa msomo hadharani. Tumsikize kile ambacho anazungumza, na nakuomba tu usikize vizuri. Nikirudi nitachanganua peupe kwa undani matamshi hayo kisiasa. Tumsikize Bullfighter Boni Khalwale.
I am not able to lie. I'm a doctor of medicine. I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Watoto walikuwa wanaimba kwamba hawataki, hawataki, serikali ni mbaya. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe.
Umesikiza hiyo sauti? Niulize swali, why do you think Senator Boni Khalwale is attacking President William Ruto politically? Kwa nini anamshambulia Rais William Ruto kisiasa? But I want to put this into perspective because we need to understand why Boni Khalwale, who was elected on UDA ticket to the Senate, attacking President William Ruto. Kwa nini anamshambulia? Point number 1. Yeye yuko serikalini, kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, lakini anamshambulia Ruto. Kwa nini? Number 1, Senator Khalwale plans to quit UDA party. Kabla ya 2027, mazungumzo nimekuwa nikifuatilia, nimekuwa nikifanya analysis.
Mazungumzo ya Boni Khalwale, yeye hayupo kwa serikali na huenda atajiondoa kutoka chama cha UDA kabla ya 2027 kwa sababu amesoma ground penye kiko. Unajua, ukitegemea siasa za kule juu, hapa chini utaangushwa. Kwa hivyo amesoma na anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo ameona ground vile kuko, yeye atajiondoa katika chama cha UDA kwa sababu kwa mazungumzo hayo yake amesema ya kwamba wewe Ruto, ikiwa hautafanya hili na hili vile na kuambia, ukiendelea kusikiza wengine ambao wanakudanganya, itakuwa ngumu kwako. Kumaanisha itakuwa ngumu kwake, yeye amejiondoa, hatakuwa kwa chama cha UDA. So point number 1, Khalwale plans to quit UDA. Number 2, kwa nini anazungumza hivyo? Khalwale is not supporting the so-called broad-based government in quotes. Vile ninamsoma mazungumzo ya Boni Khalwale, yeye haungi mkono serikali ya broad-based government. Yaani kwa Kiswahili tunasema serikali jumuishi. Haungi mkono. Kwa nini nasema hivyo? Katika mazungumzo hayo yake, kama ulikuwa unafuatilia vizuri, alisema ya kwamba sisi we voted for you in Western region, lakini tunataka uanze kukarabati barabara katika eneo la magharibi mwa Kenya vile umeanzisha kukarabati na kuweka lami barabara za Ujaluoni. Kumaanisha baada ya Raila Odinga kuingia katika serikali, yeye ameanza kuona benefits, maana lami zinawekwa Ujaluoni. Ni yeye amezungumza, sio mimi. Mimi nachanganua matamshi yake. That is what you need to know. Sasa wakati anasema ameanzisha mchakato wa kutengeneza lami Ujaluoni, anamaanisha baada ya broad-based government kuingiliana. So it's not supporting broad-based government kwa sababu vile inaonekana wale wa magharibi mwa Kenya hawajafaidika vizuri vile ahadi zilikuwa zinatolewa wakati wa kampeni kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022. Point number 3. Kwa nini Khalwale anazungumza hivyo? Is alleging that the current regime, serikali ya sasa hivi imeweka kando eneo la magharibi mwa Kenya. Yaani ameegemea upande mwingine, lakini upande wa magharibi mwa Kenya licha ya kumuunga mkono katika uchaguzi uliopita hawajaona chochote. Ndio maana anasema ya kwamba hata wanafunzi wanasema hii serikali ni mbaya. What do you think? Khalwale atastahimili kukaa katika serikali ya sasa licha ya kuchaguliwa kupitia chama cha UDA? Kulingana na vile umesikiza matamshi yake, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Please consider subscribing by hitting it so that you can always get all updates. The moment we upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye for now, ladies and gentlemen.